Pale.
Mheshimiwa, Kazi kazi.
Jamani, kazi kazi. Aha.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, hili ni tenki mojawapo ambalo linajengwa katika mradi huu kati ya matenki yale mawili.
Ndio.
Hili ni tenki la juu. Kwa hiyo hapa ambapo tuko kwa ajili ya kuandaa msingi wa tenki ambalo linaenda juu. Kwa hiyo huu ni msingi.
Hapa chini hakuna tenki.
Huko hakuna tenki.
Huku chini ni nguzo tu.
Ni nguzo tu.
Kwa tenki linaanzia hapa.
Tenki linaanzia hapa. Kwa hiyo huu ndio msingi wa tenki ambalo sasa ndio tunapeleka tenki juu kwa ajili ili liweze kufikisha maji kila kona ya Tunduma. Ndio mheshimiwa.
Na ukubwa wake ndio utakuwa
Ni mita za ujazo 200. Ndio.
basi sawa, wacha kazi iendelee. Ninawashukuru sana. Nimalize kazi kwa wakati, nimeambiwa mwezi wa nne. Mwezi wa nne kazi hiyo imekamilika hapa. Na sisi tutapita tena, najua mkuu wetu wa wilaya atasimamia kazi hapa ikamilike ili watu wa Tunduma waweze kupata maji. Na wapongezeni sana kwa kazi inavyokwenda. Fanyeni kwa bidii, mtapata kazi nyingi zaidi kwenye serikali ya
Hiyo ndoo iko wapi sasa?
Tunaweka sehemu gani? Ewa. Hao jamaa zangu wako wapi?
Leta poka, leta poka. Leta poka.
Ni hapa au
Ndoo ya pili kwa ajili ya mwenyekiti wa mkoa. Ndoo ya pili kwa ajili ya ndoo tatu. Mwenyekiti wa mkoa. Patia mwenyekiti wa mkoa ndoo hiyo. Mkuu wa wilaya ndoo. Mheshimiwa DC ndoo ya mwisho. Kuna ndoo moja imebaki huko. Kwa ajili ya katibu wa mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri.
Msaidie mkuu wa wilaya.
Kukagua ujenzi wa tanki la maji, tanki ambalo hapo juu tulipofika ndio linapoanza kujengwa kwenda juu, na tanki hili likikamilika litakuwa na mita za ujazo 200,000 za maji. Maji yatavutwa kutoka kwenye visima vyetu virefu, itafika katika tanki hili, na kutoka kwenye tanki hili ambalo mradi huu kwa awamu hii tumeingiza zaidi ya shilingi bilioni 1 pesa kutoka kwa serikali ya CCM chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi nimekuja leo kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea na kwamba kwa maelekezo ya pesa hizi za serikali kuu kutoka kwa ndugu Magufuli ambaye tunajivuna ndiye mwenyekiti wa CCM, ujenzi huu unapaswa kukamilika tarehe ya 15 ya mwezi wa 4, ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa kutoka leo. Na baada ya ujenzi huu kukamilika, maji yataanza kutiririka kwenye nyumba zenu kama maji ya mto yanavyotiririka kutoka mlimani. Na hayo ndio malengo ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba wakina mama na watoto hawatembei tena mwendo mrefu kwenda kuchota maji. Nimekuja hapa kuhakikisha Hii ni hatua ya kwanza. Tutaendelea na hatua nyingine kuhakikisha kwamba tatizo la maji hapa Tunduma serikali ya CCM imeliondoa kabisa. Rais wetu Magufuli anasema maendeleo hayana chama. Najua hapa mbunge wa chama kingine, lakini nimekuja hapa kufuatilia pesa ya serikali ya CCM, na sisi tunataka watu wote wanywe maji, wa CCM na wasio wa CCM, ili wajue serikali ya CCM sisi hatuna jambo lingine hapa, ni kazi tu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.